Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Kwanza kabisa ningependa watu waelewe kilichotuleta leo hapa ni SO HOT. SO HOT. SO HOT, najua watu wanasubiria kwa muda mrefu. Nadhani nimeshasema lini itatoka, so kitu ambacho kipo tu hapa ni kwamba niwaelezee tu kifupi SO HOT muelewe, ili itakapotoka iwe rahisi kwenu nyinyi ku understand kwamba ni issue gani na tumepitia pia challenge gani katika SO HOT. SO HOT ni video ambayo imefanyiwa Zanzibar vile vile. Imefanyiwa Zanzibar, na kama nilivyosema kwamba mimi ni balozi wa utalii, sio tu naitangaza Zanzibar japo kwa sababu mimi ni balozi, hapana, ni kwa sababu ni kisiwa ambacho kinavutia sana duniani, kinavutia watu wengi, kinatuingizia vipato Tanzania, kinatutangaza vizuri sana, kwa sababu anaenda Zanzibar mtalii yoyote ni lazima aende akahadisie kwa sababu ya vitu ambavyo na vivutio ambavyo viko Zanzibar. Hicho ni kitu cha ukweli. Navutiwa sana na Zanzibar kwa sababu ya mandhari, vile vile watu wakarimu, watu wazuri. Kuna kila aina ya beautiful yani. Yani kuna beautiful things, yani ziko nyingi sana. Umenielewa? Chakula, napenda chakula, napenda hali ya hewa, napenda mandhari ya Zanzibar. Tradition, utamaduni wa Zanzibar pia ni mzuri na watu wake pia ni wazuri, sehemu ziko nyingi. Kuna vitu ambavyo, kuna familia yangu inakaa UK. Mara kwanza kabisa walivyokuja kunitembelea nilifikiria kuwapeleka Zanzibar bila hata kusita, nilisema lazima waende Zanzibar. Niwapeleka watoto wangu pamoja na mama yake na nikawapeleka UK, I mean Zanzibar, kwenye msitu wa Jozani kule shamba. Kiukweli hata leo nikizungumza nao, yani simu ambayo nikisema tu, "Dad, are you coming?" I'll be yes. No, please don't come. We want to come to Tanzania so that you can take us to Zanzibar. Zanzibar, why? Because it's beautiful. So hicho pia tu kimenifanya mimi niweze kujua kwamba kweli Zanzibar ni ya kipekee na sehemu zake ni za kipekee, kutokana na hata mtoto mdogo ameweza kujua kwamba Zanzibar ni pazuri, panavutia na nini. Niweza kuwapeleka wakaenjoy dolphin wale, hoteli tofauti tofauti, tuko na Kendwa vile vile. Tulitembea sehemu nyingi. Kwa hivyo hii video ya SO HOT tumeshutia Kendwa Beach. Kendwa Beach ambayo iko Nungwi, huko shamba. Yeah, unaposikia shamba sio shamba tu, shamba. Shamba lakini it's just a name, ila kuna mashamba vile vile, ila ni kuzuri sana. Nakutana hotels nyingi sana zipo za kifahari, kwa hivyo hilo lisikutishe ukasikia neno shamba ukajua labda ni shamba. SO HOT imetufanyia fair kidogo, sio kama Dodo. SO HOT hatukupata challenge kiukweli, hatukupata challenge japokuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa kazi kuvimanage, I mean kuvihandle, kutokana na team pia ilikuwa na kazi nyingi sana ya kufanya. Kuna watu wengi sana, umeelewa bwana? Kwa hivyo ilikuwa ni kugawana tu majukumu, lakini kulikuwa hakuna kazi, labda ni muda wa mapumziko, watu wakaenda kupata chakula na nini na vitu kama hivyo. Makeup artist kama unavyojua ukifanya hii shughuli katika beach, upepo bahari, muda mwingine unaweza kuwa umeset kitu afu upepo katoa kile Kuna idea nyingi sana ambazo tuliweza kuzifanya katika video ya So Hot. Na walioshoot ni Rockshot, waliofanya video ya Dodo, waliofanya nyimbo ya ALIKIBA vile vile. Na wakubali kwa sababu vile vile mimi napendaga sana director ambaye anaweza kushare idea na msanii, kwa sababu kila msanii ana mawazo yake. Nimependa idea yao na kazi zao, wanafanya vizuri kutokana na ubunifu ambao wanaufanya, natakaotumia mimi vile vile kila mtu anapenda. Hicho ndio kitu ambacho nafurahishwa na jinsi wanavyofanya kazi. So video nadhani mtaijaji nini itakapotoka, ila sitoweza kuwa, sidhani kama mnatakiwa kuimbiwa So Hot leo. Nadhani sijui muisubirie tu ndio muenjoy vizuri. Umeelewa eh? Na promotion inapatikana katika store zote duniani, store zote. Usishangae na msisahau kama nilichokuwa nikisema mwanzo, Audiomack mtapata katika iTunes, sehemu zote. Vile vile Boomplay pote mtaipata na nini, itapatikana kote duniani na ni nyimbo nzuri, na happy feeling, na vile vile Club Banger vile vile ina utofauti, sio kama ALIKIBA ambayo imemzoea. Ni vitu tofauti ambavyo vimefanyika huko ndani, so enjoy na muweze kupata ngoma ya Dodo. I wish leo ningeiachia hapa, lakini siwezi ku break promise ambazo nimefanya na mapenzi yenu, kwa sababu najua mnasubiria tarehe 8, japokuwa mnataka sasa hivi. So yeah, in the meantime kwamba kitu ambacho kitafuata sasa hivi ni kwamba lazima nitoe shukrani na waoneshe kabisa kwamba mimi ni mdau wa Bongo Flava na ni mchango wangu mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava kutokana na kuvutiwa na muziki wa wasanii wenzangu. Navutiwa sana muziki wa wasanii wenzangu, na vile vile tu si kwamba ni mwanamuziki, hapana, mimi ni listener, mimi ni shabiki wa muziki wa wasanii wengine. Na appreciate na napenda sana jinsi gani kazi za wasanii wenzangu, na pia ni fan mkubwa number 1 wa muziki wa Bongo Flava. Ningependa leo kabla sijaendelea kufanya hizi playlist zangu za muziki wa Bongo Flava, ninaona kama ningewapa burudani kidogo. Ningewapa burudani kidogo, waelezee story fupi za kila nyimbo ambazo zilikuwa zina challenge katika maisha yangu ya muziki. Kwanza kabisa ningependa watu waelewe kilichotuleta leo hapa ni So Hot. So Hot. So Hot, najua watu wanasubiria kwa muda mrefu. Nadhani nimeshasema lini itatoka, so kitu ambacho kipo tu hapa ni kwamba niwaelezee tu kifupi So Hot muelewe, ili itakapotoka iwe rahisi kwenu nyinyi ku understand kwamba ni issue gani na tumepitia pia challenge gani katika So Hot. So Hot ni video ambayo imefanyiwa Zanzibar vile vile. Imefanyiwa Zanzibar, na kama nilivyosema kwamba mimi ni balozi wa utalii, sio tu naitangaza Zanzibar japo kwa sababu mimi ni balozi, hapana, ni kwa sababu ni kisiwa ambacho kinavutia sana duniani, kinavutia watu wengi, kinatuingizia vipato Tanzania, kinatutangaza vizuri sana, kwa sababu anaenda Zanzibar mtalii yoyote ni lazima aende akahadisie kwa sababu ya vitu ambavyo na vivutio ambavyo viko Zanzibar. Hicho ni kitu cha ukweli.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.